Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika kauli za Sheikh Sharawi leo tunasoma man abka ahadan dhulman sayubkihi Allahu qahran, rabbi la taj'alni waja'an liqalbi ahad wala taj'al ahadan waja'an liqalbi. Sheikh Sharawi rahmatullah alayh atufundisha maneno haya, man abka ahadan dhulma sayubkihi Allahu qahra, rabbi la taj'alni waja'an liqalbi ahad wala taj'al ahadan waja'a liqalbi. Na maneno haya maana yake ni kwamba man abka ahadan dhulman, yeyote yule atakayemliza mwenziwe kwa dhulma, kwa kumdhulumu, yeyote yule atakayemdhulumu mwenziwe mpaka ikafika stage akawa analia. Kuna mtu kumdhulumu dhulma ndogo akasamehe, kuna dhulma nyingine inamkera mtu lakini mwisho pia anasamehe. Kuna dhulma nyingine anamshtakia Mwenyezi Mungu. Dhulma ikifika hadi moyo wake mtu haustahimili mpaka analia kilio, chozi. Dhulma hii imesababisha mpaka jicho kutoa machozi, basi ni dhulma kubwa. Yeyote yule atakayemliza mwenziwe kwa njia ya dhulma bure bure, kwa sababu kilio kinaweza mtu kwa furaha, mtu kamliza kwa furaha, lakini kilio cha masikitiko na huzuni kwa dhulma aliyompitishia, basi ajue kwamba jambo hili halipiti bure, halipiti habaa manthura bure abadan. Sayubkihi Allahu qahra, Mwenyezi Mungu atamliza kwa nguvu, kwa qahr, kwa kumkihiri, yani kwa lazima, akitaka astaki. Nguvu za Mwenyezi Mungu siku hiyo, wa huwa al-Qahhar, basi uadilifu wake utamfanya Mwenyezi Mungu amrejeshee haki yake yule aliyelia, kwa kumfanya huyu pia naye alie. Sayubkihi Allahu qahran, yule amemdhulumu na kisha sahau dhulma aliyomfanyia mwenziwe, lakini hisabu inamsubiri kesho siku ya siku, wakati Mwenyezi Mungu atapomlazimisha naye atoke machozi kama alivyomtoa mwenziwe. Sayubkihi Allahu qahran, Mwenyezi Mungu atamliza tu. Naam, hakipiti kitu bure kwa Mwenyezi Mungu, kila kitu kina hesabu yake. Kwa hivyo mtu anafaa aombe kama alivyoomba hapa, Rabbi, ewe Mola wangu, la tajalni waja'an liqalbi ahad, usinijalie mimi, usinifanye mimi ikawa ndio sababu ya kuumiza moyo wa mtu yoyote, kumpa maumivu moyo wa mtu yoyote, kuupa maumivu moyo wa mtu yoyote. Wala taj'al ahadan waja'an liqalbi, wala usimjalie yeyote akawa sababu ya kuumiza moyo wangu. Yani sitaki mtu aniumize mimi, wala sitaki mtu aadhibishwe kesho kwa ajili ya sababu akawa sababu ni mimi. La, mimi nisimsababishie mtu kumtoa machozi kwa kumdhulumu, wala wewe usimjalie yeyote akawa sababu ya kunitoa machozi mimi. Rabbi la tajalni waja'an liqalbi ahad. Dhulma ikiwa ndogo inasameheka, lakini dhulma ikafika hadi mpaka kuumiza moyo ni dhulma kubwa. La tajalni waja'an liqalbi ahad wala taj'al ahadan waja'an liqalbi, wala usimjalie yoyote ikawa ndio sababu ya kuumiza moyo wangu. Sitaki mtu ateswe kesho kwa ajili yangu, wala sitaki mimi kateswe kwa ajili ya kumdhulumu mtu. Kwa hivyo ukitaka kujiepusha jambo ambalo ameliharamisha Mwenyezi Mungu, ameliharamisha dhulman fala tadhalamu. Mwenyezi Mungu anasema katika hadithi kudusi, msidhulumiane. Kwa hivyo kudhulumiana kunasababisha watu kutokupendana, watu kuchukiana na uadui baina ya watu, na hesabu yake kesho kubwa. Jiepushe na kumdhulumu mtu kwa sababu hesabu yake kesho hutaiweza. Mwenyezi Mungu atuepushe inshallah na dhulma ya kila aina kwa wenzetu inshallah, ili tupate kupendana kwa ujumla.